Sapoti mshikaji wao Fred Vunja Bei pamoja na Rich Mitindo mfanyabiashara maarufu, lakini pia shemeji yetu kwa Wolper. Mzee umepoa sana mzee wangu leo, hongera bwana.
Yeah, nashukuru. Sio vitu vya kawaida kwetu hivi.
Okay. So far tulitegemea tutamuona mama leo hapa, lakini pia umekuja peke yako.
Jackie ana shoot movie yao Pazia.
Okay.
Ya series ya Pazia ile. Yeah.
Sawa. Unazungumzaje kuhusiana kuwepo leo kwa Too Much Money akiwa pia Vunja Bei anazindua duka lake jipya na vitu kama hivyo, kama mfanyabiashara kijana ambaye unakuja vizuri?
Fred anajitahidi sana. Duka limejaa vitu vingi. Tunapata kitu kwa sababu mimi mwenyewe akisaidia inshallah nafungua duka la jumla Kariakoo pale wiki ijayo.
Okay.
Ya duka la jumla kubwa tu, watu wote ambao wanapenda vitu vizuri tunafungua Mitindo Classic pale Kariakoo, vitu vya jumla tu. Ya.
Sawa. By the way, leo ni siku ya Valentine Day na tumeona pia ulikuwa una tease kwenye Instagram yako leo jinsi ambavyo mama amekujali na nini. Kilikuwepo nini mle ndani? Nimeona kama kulikuwa kuna pete sio na nini.
Vitu si hivi nimevivaa hivi. Samani
Ulinunulia mama mwenyewe.
si special kwake ndio maana akachukulia. So, hivi hapa ni vitu OG kabisa. Unaona? Maana tulikuwa tunashauriana, kuna juzi nilikuwa naambia tununue Uber tumpe mtu aendesha tuletee nani hesabu. Akasema Uber tutasumbuana na watu, watu watakuwa waleti hizo hela, kuna kitu tutafanya. Nipo juzi nashangaa surprise nakuja. Kaambia nini tena baby hivi? Akaniambia nifungue, ndo nakutana na pete. Naangalia nini? Naangalia nini receipt ya pesa? Nakuta ile ST iko humu.
Kwa hiyo hapo umevaa AST.
ST kwa mkononi kaka.
Haiwezekani bwana.
Haiwezekani bwana Mitindo.
Soma current kaka.
AST.
Uzito angalia pia.
Okay.
Current ngapi soma kaka?
Tuko vizuri. Unavaa AST lakini pia kwa asilimia kubwa Rich Mitindo ni mtu ambaye pia anafanya biashara. Anyway, anajaribu kukua. Huoni kwamba labda hii hela angekupatia mama ungeongeza pia kwenye mtaji kwenye biashara yako?
Mtaji mimi sinao kutosha kabisa kaka. Hii ni zawadi tu unajua Siku ya Valentine, siku ya wapenda nao, yeye mwenyewe akajitolea mimi kwa sababu mimi najitolea kwake na msupport na akaona ngoja ni kidogo changu, yani kidogo chake ni msurprise mpenzi wangu kwa hiki kitu.
Ungeongezea?
Kwa hiyo nimefurahi kwa kitu alichonifanyia, kitu kikubwa sana, japo kwa wengine vitu vidogo.
Okay, sawa. Lakini pia mama amekufanyia wewe hiki. Kitu gani ambacho pia special leo mama umempa kama zawadi?
Vingi wewe. Vingi.
Sasa si tunataka kusikia kwa sababu hichi cha mama tumekiona. Tunataka tukusikia cha mama ambacho wewe umempa leo.
Mimi sio muongeaji, ndio nimeweka vyake hadharani, vyangu mwenyewe anavijua. Akasema mimi siwezi kuongea, si mwekea nini na nini, sio kitu kizuri.
Sawa. Leo mama kwenye Instagram yake leo pia amezungumza mahusiano yenu hayaendani na yanaenda yani usmart smart fulani, ni sio kwamba mahusiano ambayo yamekuja na skendo skendo. Unaamini pia kwenye hilo?
Ya, si hatuna mambo hayo. Yeye mwenyewe anajua, mwenyewe sina mambo hayo. Hatupendi si mambo ya kufanya hivi, sio vitu vizuri. Attention, attention si hapana. Mwenyewe kama unavyoona.
Ni kwamba jinsi ambavyo tunakumbuka last time Wolper alikuwa ni mtu fulani ambaye anapenda sana skendo. Ni jinsi ambavyo na Rich Mitindo amembadilisha Wolper, ndio maana amekuwa smart kiasi hiki, kwa sababu wewe sio mtu fulani ambaye unapenda penda makiki manini na vitu kama hivyo.
Ya, the way ninavyomtreat ndio maana yuko hivyo. Angekuwa mtu mwingine anapenda makiki wangefanya, lakini mimi yeye mwenyewe anajua kwamba sipendi hivyo vitu. Yeah, that's why ndio maana afanya.
Sawa.
Hivi Loje, Licha na mtoto?
Sijaisikia hii, sijaisikia.
Hujaisikia? Umemwona sasa hivi Wolper anatematema mate. Bana.
Kweli bwana. Nilisikia hii bwana.
Kwamba
Yaani
Mama nasikia sasa hivi ana kitumbo.
kuna baadhi ya nguo hazitoshi na nini zinabana sana.
amna kiukweli. Hapa Jackie mwenyewe anataka kuja unajua.
Kweli?
Sema ana shoot Pazia hapo. Kuna size moja inaitwa Pazia. Tumeonana akasema yani anapigiwa simu location za nyingi yani. Akasema naonana mara moja na mpenzi wangu, then huko nitarudi. Uzuri tumeonana. Sasa hivi yuko kwenye Pazia.
Sasa kwa nini Juma Lokole baada ya kufichua hii siri kwamba yeye ni mjamzito mkaamua kumblock, Aristotle mkaamua kumblock, na nasikia kuna kesi?
Hapa kesi ilikuwepo. Yaani kwamba sio kuhusu mimba, sio kuhusu mimba, hata mimi naweza kusema mtu fulani na mimba. Kuna maneno anaongea sio mazuri yani. Yake na brand yake, mimi na brand yangu. Kwa mfano unavyoongea kuchafua wewe, hayo maneno unaongea hujui mtu mwingine anachukuliaje.
Hujui mtu mwingine anapokeaje. Sisi tulifuata sheria na hizo walipelekewa barua Aristote na Juma, lakini tukayamaliza kwa nia njema tu, ili yani kurekebishana, kwa sababu Jackie ana mwanasheria, mimi nina mwanasheria wangu. Walipigiwa simu wakapelekewa barua, ndo kama vile wakaongea mambo yakaisha.
Anyway, tunakuamini wewe kwamba sio mjamzito, lakini plani ziko vipi za yeye kuhakikisha kwamba anakuwa mama kijacho soon na ukapata mtoto naye pamoja?
Mipango ipo kwa sababu mimi mtoto wa kiume, mtoto wa kike, na wapenzi na iko kitu kizuri, yani kupata mtoto. Hamna jambo zuri kama uwe mwanaume na mwanamke alafu mtoto awe katikati. Mimi namuomba sana Mwenyezi Mungu na imani mwaka huu atanisaidia nimpe hata yule kidogo, yani apate kitu naye mwakani tuseme inshallah tupate.
Kwani Rich wewe una mtoto?
Sina kikweli.
Na labda kwa by the way, sasa hivi tumeona mmekuwa na strong relationship wewe na Wolper. Una plani yoyote maybe kufunga ndoa kwa sababu sasa hivi mahusiano yenu yanaonekana kwamba ni watu ambao mnapendana sana?
Mimi sipo kwa ajili ya Jackie kwa ajili ya kumchezea. Mimi nina mipango naye mingi. Ndio maana hatufanyi vitu ambavyo watu wengine wanafanya. Kwa sababu kuna leo na kesho. Mimi nina mipango naye kama mnavyosema, si kumpa mtoto. Yaani mimi sitaki kuwa baba kama baba fulani, mtoto wangu kesho na kesho kutwa aje kuona vitu ambavyo baba amefanya na mama yake. Sio kitu kizuri. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu aniepushe na hilo. Tu stand kwenye nani yetu, yani msimamo yetu. Yeah.
Kwanza kabisa mambo vipi?
Bwana kama kawa wazee.
Valentine yako imekuwaje kwanza?
Imekuwa poa, namshukuru Mungu, kila kitu kimeenda sawa. Valentine unajua bwana ni kitendo cha muda mchache sana, lakini ni kitendo muhimu, ni kitu ambacho ni muhimu sana kwa sisi, yani tushakipana kipaumbele, umeona. Kwa hiyo kwa siku kama leo lazima nitenge muda kidogo na mimi niwe na Valentine wangu kidogo, ni enjoy kidogo. Kwa hiyo mimi nimetenga muda wangu kadhaa na watoto wangu na familia yangu, Taraji na Taia, tumeenjoy Valentine. Wao ndio Valentine wangu mwaka huu yani.
Tofauti wa Valentine ya mwaka jana na mwaka huu ukoje kwa Petit?
Mwaka jana ilikuwa ni kama Valentine ya mwaka jana ilikuwa ni kama niko ni kwenye mahusiano open. Yani mahusiano ambayo yako wazi, lakini ya mwaka huu siko kwenye mahusiano. Yeah,
Sawa, tuzungumzie kuhusiana na Too Much Money. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia umehudhuria leo kwa ajili ya kumsupport Fred Vunja Bei na Too Much Money. Kama mfanyabiashara, kijana ambaye yuko mjini Petit Money, unaizungumziaje siku ya leo kwa uzinduzi wa Too Much Money?
Vunja alinicheki na akanipa na mwaliko wangu, na nakumbuka niliposti juzi. Kwa hiyo ni jambo ambalo la mshikaji, ni mpiganaji, mwanaharakati, mfanyabiashara, anaongoza vijana wengi. Vijana wengi ndoto yao ni kufikia malengo ambayo Vunja aliyoyafikia na anapoelekea. Umeona? Kwa hiyo sisi yani tunamuona ni mshikaji, yani kama ni bro anatusupport, tunasapotiana, tuna vitu vyetu nini fresh, anatusupport na sisi yani kwenye issue yake yani kama hii ambayo nimealikwa na niko free, nimeona ni sio issue yani kuja ni kumsupport bro yani. Unaona?
Sawa, ushikaji wako na Fred ulianza kipindi gani? Mwaka huu, mwaka jana?
Mimi na Fred kitambo sana. Mimi mshikaji wangu ni Fred yani kabla hajaitwa hata Vunja Bei. Umeona? Na Fred ni mtu ambaye aliniokoa mimi kwenye issue moja, nilikuwa kuna ni mshikaji wake yani alikuwa anauzaga magari kitambo. Umeona? Na mshikaji mimi nilimwagizaga yani gari yani kwake. Lakini kuna vitu fulani nilikuwa nataka nikunifanyia ndivyo sivyo, lakini ni Fred yeye pamoja na yule ni mshikaji wake, lakini alinisanua mimi bwana, kuna moja mbili tatu yani kinaendelea. Ni kwa hiyo swala msingi mimi nakushauri nifanye hivi fanya hivi ili upate haki yako. Na mimi yani nikafuata zile njia nikafanikiwa. Baadaye ndo nakuja nikujua ni kwamba ni mshikaji wake alikuwa ni mnyama, ni kinoma, kwamba ile yani noma noma yani. Umeona? Lakini nashukuru alinikwambua niko na issue yani kama hiyo. Umeona? Kwa hiyo na mimi yani ataendelea nilikuwa ni mshikaji wangu na mheshimu, tunaheshimiana hivyo yani.
Chochote kingine ambacho huwezi ukisahau kuhusu Fred unakiona since way back na mpaka leo bado una experience kutoka kwake?
Mimi kama nilivyosema mimi namjua ni kabla ni ajawa nivunja. Yani kwa hiyo roho yake ambayo alikuwa nayo ndio roho ambayo alikuwa nayo kitambo, yani kabla ni hajaanza tayari biashara maduka. Kwa hiyo Mungu aendelee kumsupport na kumuongoza kwa kila jambo lake. Yeah man.
Mwaka huu unasema haupo kwenye mahusiano, lakini tegemee maybe unaweza kurudiana ex wako labda.
Ni kila kitu ni kinawezekana, ni hakuna lisilowezekana, ni kitu nakipanga ni Mungu, hatuwezi kupinga. Kwa hiyo hata mkiniuliza hivyo ni stili mimi nikikataa na hatuwezi ni kurudiana, afu Mungu amelipanga, nitakuwa nabishana na Mungu. Yani kwa hiyo mimi siwezi ni kuzungumzia ni issue yote juu ya mahusiano yangu. Nishasema kwamba najitahidi yani sana ni mahusiano yangu yasiwe ni kwenye mtandao. Kwa hiyo nitajitahidi sana kuprotect yani kitu hichi, mahusiano yangu yasiwe kwenye mtandao. Yabaki tu maisha yangu tu mengine ambayo watu wananifahamu na biashara zangu.
Cha mwisho, kuna mara kadhaa picha zako ukiwa unacheka zile zinatumika sana pindi mahusiano ya baadhi ya watu hayaendi vizuri, zinatumika. Huwa unaichukuliaje ile?
Mimi naichukulia ni kawaida. Yaani hata hapa nyinyi mnanifanya interview lakini mimi still yani mimi nacheka. Sijachekeshwa, sijafanya nini, umeona? Kwa hiyo Petit anapenda kucheka tu. Kwa hiyo zile picha mimi nazichukulia ni kawaida, lakini watu wanapozichukulia wao, na ndio maana muda mwingine ninakuwa naogopa hata kuposti, kwa sababu unapost unahisi kabisa mtu ataona labda una yani kama unamcheka yeye, lakini kumbe wewe unacheka na vitu vyako, tuna vibe zako za muda huo. Yeah man. Yeah.
Umegundua nini kwenye usiri kwenye mahusiano kwa experience uliokuwa nayo?
Mimi nimeona kuna utofauti fulani hivi. Kwa sababu ni kama hivyo ni watu hawajui mahusiano yako, hawajui update yako yote ya maisha yako ya private, ni raha sana. Tofauti yani maisha ya private yani ukiweka open sana nayo inakuwa ni shida sometime. Mimi nasema hivyo yani kwa sababu vitu hivyo ni vilishani kunitokea nyuma. Kwa hiyo sitaki vinirudie tena.
Okay, Petit, sorry kwenye hili. Palikuwa na story juzi kati hapa, wewe na Wema Sepetu hamkuwa na maelewano mazuri, ni kutokana na majanga au matatizo ambayo lilikutokea. So far hizi story huwa zinazungumzwa ni za kweli, na mpaka sasa hivi hali ikoje kati yako wewe na rafiki yako wa muda mrefu Wema Sepetu? Je, mmepatana au still kuna tatizo?
Mimi najua hilo nishalijibu yani sana. Nisoma moja sio ni mara mbili yani, kwa hiyo ni jibu lake yani ukitaka nikulitafuta utalipata. Narudia tena nikusema mimi sina tatizo na mtu. Na mambo yangu tu. Ndio hivyo.
Petit Man, share na watu chochote kuhusiana na Petit Man Rasta, ofisi yetu ambayo inafanya poa sasa hivi.
Petit Man Rasta Safi ni saluni ambayo sio ya dread tu peke yake, na maana ni kuna vitu vingi tunafanya kama ni page yetu unavyoona Petit Man Rasta Safi inaonyesha misuko mingi, tuna kinyozi pale, tuna mtu wa kucha, tuna vitu vingi ambavyo tunafanya. Kwa hiyo ni saluni ambayo imetengenezwa kwa mazingira yote, kwa mwanamke na kwa mwanaume pia. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana, tunapatikana Sinza Palestina, muda wote na saa yote tuko wazi. Yani kasoro usiku tunakuwa tunafunga tu, lakini kuanzia saa 2 ni mpaka saa 4 usiku tuko wazi. Yani karibuni sana. Asikudanganye mtu babu, vitu vya dread lazima umpate mtu ambaye anajua mambo ya dread. Mimi nywele zangu zina miaka ni 13. Yani kwa hiyo wewe ukija pale mimi nitaichambua ni nywele yako vizuri mno na kukuelezea nayo natakiwa niifanye vipi na vipi ili ifikie kwenye viwango vya Rasta Safi.
Okay, Petit, we ni baba bora kabisa. Tumeona jinsi ambavyo unawajali watoto wako na jinsi ambavyo unawapenda. Kwa tukio ambalo limemkuta dada yetu Kajala, umejifunza nini? Lakini pia naona watoto wa kike pia.
Mimi sijaona vitu hivyo ndugu yangu.
Haujaona kwenye mitandao ya kijamii?
Sijaviona vitu hivyo. Kwa hiyo siwezi ni kuvizungumzia, yani vimenipita tu juu juu, sijaviingia deep sana kwa sababu sio issue zangu, yani vinihusu.
Okay, sawa. Mtoto wako huwa anapostiwa sana kwenye mitandao ya kijamii na mama yake, lakini unamtengenezea mazingira gani mwanao ili aje ajiepushe na mitandao ya kijamii, kwa sababu sometimes mitandao ya kijamii huwa sio mizuri?
Malezi ndo anakuwa ni sio mazuri, yani sio na mitandao ya kijamii tusisingizie. Kwa sababu yeye ni mtoto na hajui mambo ya mitandao. Kwa hiyo ni kama ni sisi tunamuingiza ni kwenye mitandao, natakiwa na sisi yani tuwe tuna mipaka yetu ya kwenye mitandao na mtoto wetu hivyo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.